Watu ambao wamepata fursa kuhudhuria tuzo za VPL kwa mwaka 2019 2020. Kwanza mtazamo wako umeonaje maandalizi ya tuzo zima kwa ujumla?
Maandalizi yalikuwa mazuri na waliopata tuzo wamedeserve kupata tuzo. Kwa hiyo kila kitu kimeenda poa kabisa kwa mtazamo wangu.
Mgeni rasmi waziri amependekeza kwamba wachambuzi watambulike naye katika msimu. Kwa mtazamo wako umelipokeaje?
Na ni jambo jema, sio hilo tu. Kwenye speech yake amezungumza vitu vingi sana vya msingi na ni mtu ambaye ameonyesha ni mfuatiliaji mzuri wa mambo ya michezo na ni mtu ambaye anaufahamu pia mpira na mapendekezo aliyotoa mengi yana mashiko na amejaribu kugusia kwenye maeneo ambayo yanawahusu watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa sehemu ya mafanikio ya mchezo, lakini kwa bahati mbaya yawezekana wakati mwingine labda huwa hawaonekani kama wana mchango. Kwa mfano wahamasishaji wa vilabu, wasemaji, tunawasikia kila siku ya Mungu wakizungumza, wakifuatilia, wakituhabarisha mambo mengi. Kwa hiyo nafikiri pia wana mchango mkubwa. Mashabiki ni watu ambao watu wengi huwa hawawapi nafasi, lakini asikwambie mtu mpira wa miguu bila mashabiki hawezi kuwa mpira wa miguu. Hata ukiangalia zile pillars muhimu kabisa ambazo zinafanya mchezo uexist, mashabiki ni moja kati ya kitu muhimu. Kwa hiyo mimi nimemuunga mkono kwa asilimia zote mapendekezo yake. Naamini TFF ni wasikivu, wataona namna ya kuaccommodate mawazo yake, kama si yote basi walau machache.
Kwa kumalizia tu, tunajua tuzo zimefanyika vizuri na zimefana na umesema kila aliyeshinda alistahili. Kwa upande wako, tunajua mapungufu yakosekani. Kwa msimu ujao ungependa kitu gani kiboresho zaidi?
Mimi nafikiri labda ni kwa washiriki walete ushindani kwa Chama. Unajua kama umefuatilia kwa misimu miwili Chama amekuwa on top. Kwa hiyo naamini umahiri wake ugeuke changamoto kwa wengine pia waweze ku pull up socks zao, wamchallenge, na pia yeye aweze kuona hiyo changamoto na aendelee kupambana kuendelea ku maintain tuzo zake ambazo amezichukua kwa miaka ya karibuni.
Dauda, malizia moja.
Nashukuru.
Chama anachukua tuzo mbili. Mchezaji kiungo bora, mchezaji bora wa msimu. Hii ni inaleta picha gani kwa wachezaji wa Tanzania?
No, cha kwanza kabisa unajua mara zote wakati inakuja idea ya kuruhusu wachezaji wa kigeni, lengo kubwa tulikuwa tunazungumzia kwamba wachezaji wa kigeni wanaokuja Tanzania wawe ni wachezaji ambao wana kitu cha ziada ambacho wachezaji wa ndani hawana. Umenipata? Ili waweze kuwa sehemu ya elimu au kuwa sehemu ya kuwapa changamoto wachezaji wazao. Kwa Chama kuchukua hizo tuzo mbili amedeserve, na naamini italeta athari chanya kwa wachezaji wa ndani kuweza kujifunza na kuongeza jitihada na wao siku moja waweze kuchukua tuzo.